Na karatasi kametengenezwa, lazima turegister tena.
Na imekuaffect wewe?
Hata mimi nitaelezeana akaunti yangu, nitatoa audit. Basi kama ni hivyo, na nyinyi wabunge mkitoka hiyo miaka 10, tunataka kujua hiyo pesa umetoa wapi.
You will end up in McDonald's.
Tunataka kujua hizo manyumba mnajenga within 10 years, mmejenga manyumba, mmenunua manyumba, mna masaa ya milioni. We want to know. Sasa mnauza JKIA.
Welcome everyone for today video. Na kama kawaida tunaanza na Danieli.
Saa nyingine mafanikio ni akili yako tu, tulia.
Oh yeah.
Usifikiri kuna mahali watakupa gari.
Don't say that. Don't put that message out there.
Nataka niombe gari. Hujishughulishi, huna kazi ya kufanya. Unafikiri utalikuta hapo junction wamelisahau. Fanya biashara.
Biashara ne biashara.
Za kwako, uwe na discipline. Achana na makahaba. Achana na kutumia mali hovyo hovyo. Tulia, utajenga nyumba, utanunua gari, utafanya kila kitu.
Oh yes.
Kama ufanyi kazi, utaendelea kuwa masikini. Unabaki tu kutafuta wahubiri receive. Kiatu kinakaa upande. Mwambie uwe na discipline na fedha.
Oh yeah.
Mama mmoja alikuwa analia Tanzania. Ameuza nyumba. Huyo amemwambia ukauze nyumba ulete umtolee Bwana.
What?
Ili upate baraka. Sasa unajiuliza, hivi baraka ya kwanza kwenye maisha ya mwanadamu si ni nyumba?
Oh yeah.
Sasa unauza nyumba ukapate baraka, ili hizo baraka ufanyeje sasa? Kwa sababu tunataka baraka ili ujenge nyumba.
Oh yes.
Yaani nyumba ndio baraka ya kwanza.
Oh yes.
Magari ni uvivu wa kutembea.
Allah. Allah. Allah.
Vitu vingine hivi ni nini? Lakini nyumba ni ya msingi na ya muhimu.
Oh yeah.
Sasa mtu anasema uza nyumba ili upate baraka. Sasa hizo baraka tena nyumba uliouza. Wengine yani vitu vingine ujinga. Paka unatamani kama ungewaona umpe kofi moja zuri paka akili yake ikae sawa. Inawezekana ubongo umecheza. Piga kofi ubongo ujiseti. Yaani nyie mtaibiwa mpaka mnyooke. Na mimi naomba waendelee kuwaibia, labda mtashika akili. Wewe unaona mtu hashughuliki na maisha yako ya kiroho. Yaani hakuonyi kwa dhambi yako, hakuonyi kwa matatizo ulionayo, hakuonyi vile, yaani hashughuliki na dhambi ulizo nazo. Hushituki. Hivi anakuandaa kwenda mbingu gani wakati maisha yako yote yaani ni uzinzi mtupu?
Kichwa imeharibika.
Nyumba ulikopanga umepangiwa uzinzi. Nguo unazovaa uzinzi. Yaani kuna watu kutoka kiatu mpaka nywele umalaya. Yaani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba nayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kurembua pepo mkubwa.
Yesu!
What did you say?
Unarembueje macho wewe mwizi?
We need to think our future.
Umeiba waume za watu. Ndio maana saa nyingine Mungu anashindwa kukupa mume wa kwako. Yaani ni jitu limeshindwa kutunza mke wake, ndio litakutunza wewe. Ameshindwa kutunza mke aliyemzalia watoto. Alafu hey, ananipenda kweli kweli. Akisha kuchoka atakudump. Alafu utarudi tena. Mniombee na mkosi. Kila mwanaume anayepata ananiacha. Ni waume zako kweli, huna aibu mpaka kwenye ofisi ya mchungaji.
Jesus Christ.
Unasema waume naopata wananiacha, walikuwa wa kwako, mwizi wewe. Yaani mwizi unaenda kushitaki polisi kwamba TV niliyoiba wameniibia.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Si usanii huu utaisha lini makanisani? Hawa watu Mungu ametuwekea wakae chini yetu, tutakuja kulipa.
Oh yeah.
Kuna watu wanatafuta mchawi wa maisha yake wakati yeye mwenyewe ndio mharibifu. Pesa nikipata zinatoweka tu. Yaani wewe ukawe na malaya watano bado hela zikae. Unaamka asubuhi huyu anataka za saluni. Unaamka asubuhi huyu anataka za nyumba. Unaamka asubuhi huyu anataka mtaji wa duka. Acha kuchafua si babu waliokufa. Mizimu ya mababu ndio inafikira. Wewe ndio mwenyewe, ndio mzimu mwenyewe ambaye hujatulia. Huyu ndio nafikiri si nyota yake, nyota yake ni mbaya. Nyota ya mke wangu haiko vizuri. Sasa kama ya kwako inang'aa, si ing'alishe isafishe na ya huyu.
I'm so sorry, I'm so sorry.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa unatumia nyota ya mwenzako, kwa hiyo wewe huna.
Our next and last pastor ni Chief General.
Sasa wahubiri wale mnaamka, walevi kama hawa walevi, hata kama wana mabodyguard 20. Mimi tulifanya mkutano
Na hiyo mkutano mlifanyia wapi?
Uhuru Park.
Mlikuwa na kina nani?
Bishop Mark, Bishop Mwiru, Bishop Lai, mimi tukakutana hapo Serena.
Oh yeah.
Tukasema tuweke mkutano wetu wa no, tuliungana na no.
Hey! Ah.
Tukapigwa na bomu hapo.
Sasa ulifanya nini after hapo?
Nikajaribu kulete wakati wa Mutombo mkutano mwingine, haikufaulu. Ikafungwa mpaka leo.
Emotional damage.
Nimeuliza nikaambiwa ukitaka ni less than 400 people na uweke hema. Nimeulizia, ikafungwa tangu wakati huo. Kama hatungecheza na wanasiasa na kujiigiza kwa politics, kama saizi nimeona, nimeita lawyer moja ameniambia kuna karatasi kametengenezwa, lazima turegister tena.
Na imekuaffect wewe?
Hata mimi nitaelezeana akaunti yangu, nitatoa audit. Basi kama ni hivyo, na nyinyi wabunge mkitoka hiyo miaka 10, tunataka kujua hiyo pesa umetoa wapi.
You will end up in McDonald's.
Tunataka kujua hizo manyumba mnajenga. Within 10 years mmejenga manyumba, mmenunua manyumba, mna masaa ya milioni. We want to know. Sasa mnauza JKIA. Ni wewe tu ulikuwa waziri wa barabara. Nimesikia. Tunataka kujua. Just come to the church. Kuja muhesabu viti. Mkimaliza kuhesabu after 5 years we want to see. Tunataka kujua hiyo gari umetoa wapi? Hiyo gari ya milioni 10 unaomeingia juzi umetoa wapi?
You will end up in McDonald's.
Na hiyo ni ile kitu ilikuwako. Those are demons. Take me where you want. Coming. Ukitaka uelewe kuna 3 government. Government ya kwanza ni ya Mungu. Government ya pili ni ya mwanadamu. Inachungwa na bunduki na wanadamu wenzake. Government ya Mungu inachungwa na Mungu mwenyewe.
Oh yeah.
Government ya pili ni ya mwanadamu. Government ya tatu ni ya shetani. Ni hachaguliwi watu na Mungu. Ndiye anachagua nani atakuwa mkubwa. Mungu hachaguliwi na mtu.
Oh yeah.
Fikiri Mungu anachagua. Mungu gani? Waizi watapiga kula, malaya watapiga kula, nani atapiga kula, waganga, kila mtu atapiga. Sasa ni Mungu amechagua. Kwa hivyo upcoming preachers, tunza madhabahu yako.
Oh yeah.
Heri uende mbinguni ukiwa empty kuliko ubaki na hizi mali na uende jehanamu.
Oh yeah.
Kwa sababu the more utaigiana na wanasiasa, ulize mimi walini damage. Ministry yangu ikapata damage. Leo hii mimi sitaki vote ya mtu yoyote. Hata ukijaribu kuja mahali niko, siku hiyo ndio utajua, utagaragara hapo.